Bungoma Wycliffe Wangamati anamlaumu spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na gavana wa kaunti hiyo Kenneth Lusaka baada ya ghorofa yake kubomolewa. Kulingana na Wangamati, tayari palikuwa na agizo la mahakama kuzuia jengo hilo la kibiashara kubomolewa ila likapuuzwa. Aidha, jengo jingine analomiliki Wangamati lenye ghorofa 8 linaloendelea kujengwa pia limeanza kubomolewa. Alan Ochanda anaarifu.
Bomoa bomoa eneo la magharibi zimetua kaunti ya Bungoma. Jengo hili la samawati la ghorofa 4 linalomilikiwa na familia ya aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati likibomolewa na kugeuzwa vifusi, huku vijana wakivamia na kuchakura vyuma na mali nyingine. Hata hivyo, Wangamati anadai familia yao kupitia babake walipata stakabadhi za kipande hiki cha ardhi walikojenga ghorofa hii ya kibiashara na kumlaumu spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na gavana wa Bungoma Ken Lusaka kwa masaibu yao kama familia.
This is not about us as a family grabbing the land. This is a war between the Wangamatis and the Wetangulas. And I want to tell the Speaker of the National Assembly, if you feel that when I was governor, I made mistakes, address me, come after me. Don't go after my father, don't go after my family, don't go after anybody else.
We made an application, wakanipa letter of allotment, niko na letter of allotment, niko na plans, niko na lease 99 years. Sasa kitu gani ingine? I've been paying rates and rents every year. The government approved the plans and there I am.
Jengo hilo lipo kwenye barabara kuu ya Kanduyi Malaba na linakaribiana na uga wa michezo wa Kanduyi unaoendelea kujengwa kwa sababu za kuwa mwenyeji wa maadhimisho ya sikukuu ya Madaraka, na wanadai kipande hicho cha ardhi kilistahili kutumika kama eneo la maegesho ya magari. Ubomozi huo, wanasema, unakiuka agizo la mahakama, kwani tayari walikuwa washapata agizo la kuzuia mchakato huo.
It is important that the county government of Bungoma respects the court orders. The court orders were very clear. They gave us an injunction for 6 months. Why can't they respect that? So that we go through the court process and know what the problem is. If today the court says that the Wangamati family are on the wrong, then that is okay. But to bring politics into this, to come here and hurt Wangamati family just because of Wycliffe Wafula Wangamati.
I'm an investor in Bungoma. Sasa kama investor tukichukua vitu tunafunja vile tunafunja, na serikali ndio ilinipa hii plot na wanafunja, surely sisi katika Bungoma tunaenda wapi? Mimi naona this is very frustrating.
Aidha, ghorofa hii iliyo mkabala na iliyobomolewa inamilikiwa na Wangamati pia na tayari imeanza kubomolewa huku vijana wakifaidi wasipopanda.
Lakini pia tunaomba serikali wakati inaangusha vitu hii iweke tena vitu ya maana ambayo itatufaidi, ambayo itatuletea manufaa kama vijana wa Kanduyi na kama wakazi wa Kanduyi kwa hizi nyakati ambazo zinakuja mbele. Wasiwe wanafanya hivi alafu wabaki tu stadium na waache ikae hivyo. Mimi nafikiri litakuwa la maana sana, litatusaidia.
Mapema mwaka huu wakazi wa